There, friends, welcome back to my channel. This is at Nyaboke Masitta. Yes, I did change my handle. I changed it from Masitta, at Masitta Mwana Mazingira, to at Nyaboke Masitta. Yes, I like the sound of Nyaboke Masitta because I'm an Pan-Africanist at heart. But the main reason I changed the handle was because I want to diversify. I just don't want to do environmental videos, but I want to also do videos on social topics. Yes, and that's the main reason why I changed it. For those who don't know Swahili, Mwana Mazingira means an environmentalist or somebody who loves the environment or environmental activist. So yes, I am an environmental activist, but I also want to capture some social topics, some important things that we need to discuss. And yeah, so that being said and done, I have stayed a long time without uploading videos on YouTube. Maybe someone will wonder, where have you been? Yes, I have been studying. I was studying and I couldn't do both. For some people might think that YouTube is a very easy thing to do. No, it's not. The recording of the video, the editing of the video, it takes a long time. It takes a long time. Putting graphics or things like this takes a long time. So I just wanted to concentrate, and yeah, now I'm back. And I am back with environmental videos, specifically on waste management. Why waste management? We know for sure, fellow Kenyans, there's a problem, isn't it? Tunajua kwa kweli kuna shida. Kuna shida ya machafuzi ya mazingira kwa sababu ya takataka. Na si kwamba hatutaki kutunza mazingira. Yes, msikose kunielewa tafadhali. Si kwamba nasema tumekosa kutunza mazingira ama hatutaki kutunza mazingira. Najua wengi wetu wangetaka, wangetamani sana, lakini systems are not in place. Hakuna systems ambazo zimewekwa hata na government, hata na counties yenye inaweza kuturuhusu tuchunge mazingira. Kama systems haziko in place, wewe utafanya juhudi yako kwa nyumba. Hey, wacha nitenganishe hii takataka. Let me separate the waste at the household level. But after that, maybe the boys who come to collect the waste will put them back together and go throw them at the landfill. Not even landfill. We don't have landfills, proper landfills. We have dump sites. So yes, I know wengi wetu, most of us are environmental conscious, would want to do the right thing, but there's a problem because the systems are not in place, because we also don't, we might not know how to do it well. Yeah, we might not know how it is done. And that's why education has to be done. Environmental education is important. And I've taken it as my burden. Yeah, this is the way, my own small way of bringing a solution. Yes, to do environmental education. Yeah, so that we can understand if we do the right thing, what can we do? Do the right thing, and then now we can benefit from doing this right thing. For example, if the youth, if we Kenyans, if tunaweza kugawanya takataka into different streams, if we can do that, separating waste at the household level into different streams, the young men outside there who are doing the waste collection, who are struggling to make a living, who are environmental entrepreneurs, they will gain more from that. Yes? Because watakuja, wapate umegawanya takataka. Na sasa utawalipa pesa, yes, chukueni takataka, maybe ka 50 bob. Most places it's 50 or 100 or 150, yeah, per collection. So take that money, 150, or it's 200, I'm not so sure, for collecting my waste from the house. Or it's 50, I don't know. Please tell me how much the boys charge for getting your waste out of the house. But you see, you will be doing them a good service by separating and making their lives much, much better, because watachukua takataka walipe.
Hiyo 50 bob ama 150 ama 200 watoe takataka. Lakini takataka watajumuisha na waende wakatupe kwa dump site? Hapana. Hiyo takataka, because umeseparate, wanaweza kuchukua nguo wapeleke pahali pa nguo. Yeah? Maybe kuna company ina recycle nguo ama kuna watu wanafanya recycling ya nguo, apate pesa ingine hapo. Si umeinua youth? Si tumeinua youth hapo hivyo? Ama ni plastiki, yeah? Plastic bottles amechukua, hazijachanganyishwa na takataka zote, amechukua plastic ameenda kauza, si amepata pesa nyingine? Oh, kama ni chupa, the same thing. Kama ni nini tena, kama ni organic waste, ni the same thing. Amechukua akapelekea watu ama farmers wenye wanafanya organic waste ama wanafanya composting, na tena amepata pesa ingine hapo. Okay? Na hii italeta ajira. Ni njia ya kuleta ajira, ni njia ya kupatia vijana kazi. Mtu fulani anaweza kusema, "Ah, huyu msichana anaongea juu ya nini? Ajira ya waste, kazi za waste." Wacha nikwambie, waste, kazi za takataka nchini Germany ndo kazi zinalipa vizuri kweli kweli. Ni kazi chafu, watu wanasema kazi chafu, lakini wenye wanafanya kwa kampuni za takataka, hata wenye wanaendesha trucks, hizi trucks za kucollect takataka, wenye wanafanya kutoa takataka kwa city na nini, nasikia wanalipwa vizuri sana. Ni tu system yetu ija develop, itupatie manufaa. Okay? So what I am saying is that I am removing videos. I will be uploading videos, a series of videos on waste management and how waste is managed here in Germany, so that it can help us. I'm not saying, please don't get me wrong, sisemi ya kwamba hatujui chenye kufanya. Najua vitu zenye zinafanywa hapa already zinafanywa eneo fulani fulani Kenya, lakini zinafanywa eneo fulani fulani zenye tunaweza kuita upmarket, yeah? Places zenye ni masos wanaishi, wacha niseme hivyo. Lakini eneo zenye mimi na wewe tunaishi, yeah, middle income areas ama low income areas, waste management haijapatiwa kipaumbele, yeah, proper waste management haijapatiwa kipaumbele kwa eneo kama hizo. So naongea na youth groups yenye nafanya kwa hizo eneo, naongea na watu environmental entrepreneurs wanafanya kwa hizo eneo, kama wanaweza kuangalia hizi videos na iwasaidie kwa njia moja ama nyingine, ni sawa. So sisemi ya kwamba Kenya hatufanyi kitu chochote. Najua a lot is happening on the ground. I know a lot is happening on the ground. Kuna a lot of organizations on the ground doing waste management and doing it well. But sana sana ninasema wanazifanya kwa eneo yenye ninasema ni upmarket, mahali masoso wanaishi. Kama niliona kwa TV wakionyesha Tatu City na sijui Konza City, wameanza kuweka hizo mikakati, wameweka structures in place so that wakati kuna watu wataanza kuishi huko, hakutakuwa na shida ya takataka, because those structures are in place, the systems are in place. Yeah. So I want us to learn from these videos, to not be offended. Tafadhalini tusikasirike. Najua wengine wanaweza kusema, "Ah, huyo anatutoa nje, anatufanya tunakaa vibaya, ni kama hatuchungi mazingira yetu." Tafadhali, hapana. Tunataka to learn. Hizi videos ni ya watu wanaotaka ku learn, yeah? Unaweza kuona kitu fulani katika hii video na useme, "Ai, nimepata idea fulani, nimepata idea fulani hata kuanzisha business ndogo." Unaona? Na hii video nataka youth, sana sana youth groups hiyo wanafanya waste, waangalie, wanaweza kuja pamoja, na wakikuja pamoja waone vile wanaweza kuensure hizo estates wanafanya, kila mtu kwa hizo estates anajaribu kubagua takataka so that iwaletee manufaa after. Na si wao peke yake watapata manufaa, wewe pia, kwa sababu utakuwa unaishi kwa mazingira masafi. Yeah. Au utaona takataka kila pahali because vijana wametoa takataka na wamezipeleka in the right places where they're supposed to go. Okay? Na hizo dump site zitakuwa a thing of the past.
They will be a thing of the past. We won't have eyesores and dump sites and ugly places where takataka zimejaa kama milima. Okay? So I hope we can gain something from these videos. It's a series of videos. So if there are youths outside there, please, if they're environmental students, because nakumbuka when I was studying environmental science shuleni, tulikuwa tunaambiwa juu ya hizi vitu, lakini ni kama haingii vizuri. Unajua, aingie vizuri kwa kichwa yako because unashangaa mwalimu anasema nini, because tujaishi kwa hiyo system, ni kitu tu tuna imagine, wow, hivyo ndo vile kunakaa huko nje, huko kwa wazungu abroad. Lakini sasa nimekuja nikaona si kitu ngumu kwa sisi kufanya. Okay, si kitu ngumu hata kwa sisi kufanya. So please join me, come and watch these videos. You're welcome to watch them. Send me comments, write to me. I'd like to hear from you. What are you saying? What are your thoughts about this? Because we have to have these difficult discussions of how to change, how to take our society forward. Tuwezi kuwa sisi ndo wazungu wanakuja wanaona takataka kila pahali, kila pahali wakitembelea. Ni aibu. Ni aibu. Actually, ni aibu. Wakituangalia hapa wanashangaa hao watu wametoka kwa places zenye hata haikaliki, madharau, madharau. So let us change. Let us learn and change. Learn and change and do it for yourself. You want to live in a clean environment. Do it for yourself, do it for your children who are going to come, your grandchildren who are going to live in this world after you're gone. Let's do it for them. Let's do it for God, because we are stewards of this earth. He gave us the duty to be stewards. We are stewards. He kept us here to take care of the things that he had created. So we are stewards. So environmental protection and conservation. Si ya wazungu. I think kuna a misconception. Watu wamedanganyika that mzungu ndo mtu wa kushughulikia mazingira. That duty was given to all mankind. Ikuwe mzungu, ikuwe Mwafrika, ashughulikie mazingira. As a steward, we are supposed to be stewards, and good stewards at that. Taking care of our resources, taking care of environment, not polluting, not overexploiting nature. Stewards. So for anybody who wants to be a good steward, please follow these videos, follow this channel. Let us see how we separate waste at the household. This is so important. This is where it all begins. Hapa ndo kunaanza maneno ya waste management. Separation at the household level, at the source. Si lazima ikuwe ati kwa nyumba, lakini inaweza kwa hoteli, eneo fulani, kwa mashule. That's where it starts. Separation at the source, separation at the household level, separation at the place where you're generating the waste. Hapo, hapo, hapo. At the source. That's where it starts. If we can separate waste into different streams, wacha kukuwe na nguo pale, kukuwe na organic waste hapa, kukuwe na bottles hapa, kukuwe na plastiki hapa. Bottles ni nini? Chupa. Chupa ya glass. Kukuwe na which other stream? Kukuwe na, nimesema nini tena? Yes, generally, tukiseparate hizi waste in different streams, yeah? Tunaweza kapata pesa kwa hizo streams yenyewe tumeseparate. Wewe unaweza kapata pesa, unaweza kufanya kitu fulani na stream fulani. Organic waste unaweza kujikompostia, uweke kwa shamba yako ndogo, ukule chakula yenye ni haina makali ya kemikali. Okay? Ni wewe unapata faida, na pia hao youth groups wenye wako huko nje, wenye wanasema wana hustle na wana njia. Kuna wenye wanakuja kutoa, na wakitoa kunaweza kuwa na wenye wanachukua hizo different streams, wanauza pia wanapata pesa. So inasaidia kila mtu. Inasaidia kila mtu. So yes, ninaongea mingi, na najua naongea mingi, lakini yes, welcome to see the videos. Let us learn from these videos. Na tukae Tukiendelea kujifunza na kuona jinsi tunaweza kubadilisha our own situations as Africans, yeah? Because vitu nyingi tuna it's like we're copying or we're borrowing or we're benchmarking from the West. Si ya kwamba hatuwezi kujifikiria vitu kama hizi. We can think for ourselves. And that's why we have our universities, we have our polytechnics, we have our institutions of higher learning. So we can think, what is the solution? Niliwahi kuongea, I was talking to my professor at the university and about waste management, and he told me, in Germany before, we didn't used to have a proper waste management system. What we had was burning of waste to generate energy. That was what was here. But personally, okay, I don't know how scientific this is, but personally, I think that is pollution of the air. And maybe that's exactly why they stopped that method and started dealing with recycling and reusing and the circular economy instead of just burning waste for energy. Now in Germany, energy is not burning of waste. Energy is solar power. Not nuclear, please, Mr. Ruto. Solar power, wind energy. That's their energy. They actually closed down the nuclear power plants. And I know they are also still doing some coal, which is also not so environmentally conscious or safe. But they moved to safer ways, safer means of getting their energy. And solar power and wind power is two key elements of how they get their energy here in Germany, not burning of waste anymore. So yeah, he was telling me, you can't, the countries have to come up with their own solutions. If it's burning of waste or doing this circular economy thing. But of course, burning of waste, that is just polluting the environment, polluting the air. And I don't think that's a solution for Africa or a solution for Kenya. But we need to be sitting down and discussing these things at the university level, at the governance level. What should be done? What is this that should be done? And then laws have to be passed. Laws have to be passed that will ensure enforcement of these things that we are saying. So it needs all the stakeholders, really. It needs all the stakeholders to come in. It's not just us at the household level. It needs the recycling companies. It needs the young men who are doing the waste collection. It needs the governance, the government, it needs the lawmakers. It's a complex thing, but we can break it down one by one slowly. Yeah, ni shida kubwa, lakini pole pole tuichambue pole pole. Lakini mimi ninajua tu jinsi ya kuanza kuichambua ni at the household level ama at the source. Mahali takataka imeanza kugeneratiwa, hapo ndo tunaanzia. Kwa hapo ndo solution iko. Tusipo separate our waste na kila kitu inaenda imewekwa poof mahali pamoja, takataka ni moja. And that's the question I wanted to ask. How many streams of waste do you have in your house? Tell me. Streams of waste. Unagawa takataka mara ngapi? Kama ni mara moja, kuna shida. Kama ni mara moja, kuna shida. Kwa sababu inamaanisha unaweka kila kitu, kila kitu kwa container moja. Na vijana wadogo wanakuja wanachukua wakienda kutupa kila kitu, hata vitu sharp, hata wembe, hata needles ziko hapo. Na hapo tena kuna chakula, hapo tena kuna bottles, hapo tena kuna yani kila kitu, kuna nguo. It is very hard kwa hao vijana kuanza kuchambua, Kutoa nguo ndo nguo iende pale ndo ichomwe ama nini ifanyike. Hapana. We need to rescue some of this waste that is going to the landfill so that we can make money from them and we can save our environment. Hapa Ujerumani Takataka inagawanywa mara, sijui ni mara 10 ama 9. 9 streams of waste, mara 9. Tisa. Tisa. Uko na organic waste, uko na takataka yenye haiwezi kuwa recycled ama ifanyiwe kitu chochote, uko na paper waste, uko na plastic, uko na glass, uko na, nimesema nguo, nguo. Uko na sanitary waste yenye inatoka kwa bafu. Yani, wacha nitawaonyesha all the streams yenye Wajerumani wana separate waste yao ndani. I will show you the different types of streams, waste streams that are here, that are available. How many times can we separate our waste? Into how many categories we can separate our waste? Nimeongea sana na sijui kama nime come through, sijui kama my point has come through because mi huongea sana. But I hope that you have gotten my idea of what I'm trying to do here. This is my way of doing environmental education. This is what I studied. I studied environment and I love the environment and I want change. I want to see things different. I want to live in a clean environment. I want a different Kenya. Don't you want a different Kenya? So this is my small way of giving back to God, because God has called us to be stewards. This is my small way of giving back to nature and of loving the environment. When we love the environment, the environment and nature will give back to us beautiful things. But when we do not respect the environment and nature, nature will punish in the most severe manner. So mmesikia juu ya climate change. Mmesikia juu ya poisoning of soils. Mmesikia juu ya vile chakula sasa it's making people sick because we have used chemicals in our food. We have tampered with the genetics of the food. Now it's GMO and people are getting sick, people are getting cancer. Nature will give back goodness to you, but if you destroy it, it will give back only bad. So having said that, check out the next video on the benefits of separating waste into different streams. So this video, I will talk more about what are we gaining? What are we gaining? What are the benefits of separating the waste into different streams? Yeah? Inatufaa nini tukigawanya takataka kwa hizi categories ama hizi, nitasemaje, eneo? Kiswahili yangu ni kibovu. So join me as we do this series of waste management videos, and I hope that something will change. At least maybe a youth outside there, an environmental student will get these videos and maybe do something different. Maybe an environmental entrepreneur will get an idea from this and maybe start a small startup, you know? That will be so good. So write to me, comments down there, and tell me what you think about the coming series of waste management videos. And yeah, please encourage me there. Yeah, let's do this together. Okay, bye.